Tahadhari ya mashabiki wa Simba kuelekea Jumamosi ni ipi?
Kwanza hii ni mechi nyingine, na ndio maana fuatilia katika vyombo vya habari vya Simba vyote. Wakati tunacheza mechi ya kwanza na Jwaneng Galaxy hatujaipa jina. Mechi hii tumesema ni mechi ya vita. Kila mwana Simba anajua tunakwenda kupigana vita.
Sawa.
Ni vita ya kipekee.
Sawa sawa.
Ni vita ambayo haendi kutolewa mtu damu, ni vita ambayo haendi kutolewa mtu jicho, ni vita ambayo inakwenda kumpeleka Simba robo finali ya klabu bingwa barani
Afrika.
Na nimewaambia kuna silaha nyingi za vita, lakini silaha kwanza mashabiki kuhakikisha tunachukua kadi yetu, tunakwenda kununua tiketi, tunakwenda kujaza uwanja Benjamin Mkapa. Wakati niko jukwani nilikuwa na Zimbwe pale, kapteni msaidizi ananiambia, Kisugu, nenda kawaambia wana Simba waje katika uwanja Benjamin William Mkapa. Wanasema ndani ya dakika 90 katika pichi ya mita 100 watu wachie sisi, wao kazi wao ni kuwaona katika kikalai kile cha Benjamin William Mkapa. Saa 8 wameniambia tupe taarifa wana Simba wakoje, na mimi nawaambia kwa mujibu waliozunguka wana Simba, namwambia Zimbwe sio na wasiwasi, wameniambia saa 8 uwanja wa Benjamin Mkapa utakuwa full house.
Umejaa. Sawa sawa, Kisugu, jambo bora sana. Sisi tunaombea pia Simba muujaze uwanja mapema ili shughuli nyingine. Miaka 5 ya Simba klabu bingwa barani Afrika na shirikisho, Simba amekuwa akifika robo finali wakiwa peke yao. Lakini kwa msimu huu mmeandamana na wenzenu Yanga, na Yanga wameshatangulia mguu mmoja. Kwenu hichi mnakichukuliaje? Ni furaha kuona kuna wengine wameongezeka ama mnaona ushindani ndio mlikuwa mnautaka huu?
Kuna maisha ya kujipangia kuishi na kuna maisha ya azali. Swali hili hata ukimuuliza Ally Kamwe hawezi kukujibu kwa sababu target ya Yanga sio kufika robo. Target yao kufika makundi, group stage. Kwa hiyo Zali tu ameteleza. Kwa hiyo sisi tunachukulia jambo la kawaida kwa sababu wenzetu wamepata nini? Wamepata Zali. Kikubwa tunawaambia wanakuja kwenye mashindano ya kiume. Wanakuja katika mashindano ya wakubwa. Unapoambiwa robo finali, niwaambie maana yake. Bara zima la Afrika zinabakia wanaume wangapi? Wanane. Sisi wazoefu katika mashindano haya na tunahitaji nusu finali, tuna miaka 4 tunaitafuta. Mawazo na fikra za Zali waachane nazo. Sasa wajue tumeingia kwenye mashindano ya kiume, wamebaki wanaume wanane katika bara la Afrika. Lakini niwaambie, kwa sababu sisi ni mkombozi, baba mwenye busara, mwenye hekima huwa mara nyingi hapataki kufuatana na mtoto wake, hususan akiwa wa kike. Aidha mtoto atangulie au baba akae nyuma. Sisi tunakwenda kucheza fainali ya klabu bingwa barani Afrika
Kisugu.
Msimu huu. Kwani mashindano tunacheza mwaka gani? Msimu gani tunacheza mashindano? Tunacheza msimu huu. Na waandishi wa habari wote, tieni ubani, iombeni Simba. Simba ikifika nusu fainali nyinyi mnapata story.
Sana.
Ni timu ya 7 kwa ubora katika bara la Afrika inakwenda kushinda kutoka kwenye nchi yake. Kwani isike iombe Simba? Asante.
Cha msingi ni kwamba kwa sababu nyinyi ni Simba na Yanga mko wawili sasa hivi. Lakini mwenzenu tayari ashakanyaga ile ardhi ya robo finali. Nyinyi mpaka siku ya Jumamosi. Lakini tushasikia tambo nyingi kwa mashabiki wa Yanga, hususan mshikaji wako Mwalimu Yanga akiwa na magazeti kabisa ya miaka na miaka ya kudhihirisha dunia kwamba Yanga hawana cha kujifunza kwa Simba, kwa sababu hizi show kitambo wameshazipiga miaka 98 huko kina Faza Mohamed Hussein, si ndio? Nataka uniambie wewe kwa mwalimu unamwambia kitu gani sasa kuelekea hii hali iliyofikia sasa?
Kwanza nawaambia waandishi wa habari, siku zote mkisema mwalimu malizeni waupe. Kwa nini hapa mnakataa wakati mimi nakwambieni kila siku? Ni mwalimu pekee duniani anashindana na takwimu zilizokuwa sahihi za chama cha mpira wa miguu katika bara la Afrika. Ushahidi upo. Juzi CAF wanaposti wanasema Yanga the first. Kweli sio kweli? Mwalimu Yanga anakuja na gazeti la mwaka 98 anasema Yanga imefika wapi? Kwa hiyo mwalimu anajua takwimu za mpira kwenye nchi kuliko ni CAF. Alafu mnanionea kuniuliza maswali ya mtu ambaye hajitambui, hajui mbele, hajui nyuma.
Alikutaja wewe pia, alikutaja.
Mimi lazima nitaje, mimi brand kwa mwalimu. Mwalimu alipozungumza kunitaja mimi Kisugu sawa, lakini mimi sio kila muda kumtaja taja mwalimu isika. Mbona mnaniuliza maswali ya ajabu? Mnanionea.
Sawa.
Unajua mnachofanya nyinyi, mnanipa mimi rungu la kushika mkononi kwenda kumuua sisimizi. Sisimizi hawezi kuuziwa kuliwa kwa rungu.
Uliona rungu.
Anatoa mwaka 1998. Kocha Yanga akiwa Tito Mwaluvanda. Tito Mwaluvanda anaondolewa, anapewa kazi Lolo Lushungu. Yanga kwenye kundi lao anapata pointi 1. Hivi wewe ushai kusikia robo finali watu wanakwenda kwa makundi? Wanakwenda kwenye pointi? Zike.
Nyinyi kwa nini mwambie yule mtoto?
Wewe ndo mwambie sasa.
Au kwa sababu kateleza?
Si alikutaja?
Sasa ngojeni niwaambie.
Si alikutaja?
Kunitaja mimi kunamsaidia na ndio maana leo yuko Misri.
Hapo kwenye Misri patamu. Hapo kwenye Misri kuna pasubiri hapo. Kuna Kisugu kaa hapo, kaa, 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 tulia, tulia.
Kumtaja taja Kisugu, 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 Kisugu.
Tulia Kisugu, nikupe.
Leo mwalimu kateleza yuko Misri.
Subiri nikupe, subiri nikupe hiyo, nikupe hiyo. Inadodoswa dodoswa kwamba pia kuna namna ambavyo watu wanapinga mwalimu kuwa Misri wakati matukio mengi ya kihamasa kushiriki ya Yanga.
Kuna wanachama wa Yanga wanatakiwa wajitambue katika hili. Hapa nahitaji kuongea sana kwa kituo. Leo ukitaja Yanga kuna wanachama lazima uwataje. Leo haiwezekani influence wote watu wa Yanga waachwe kwenye nchi, aende nani? Aende mwalimu. Baadhi ya wanachama wa Yanga na mashabiki wa Yanga wanaonewa na wananyanyaswa. Baadhi ya mashabiki wa Yanga wanafanywa kama kuku. Faida ya kuku siku zote anapatikana pale ambapo alipotaka kufanyaje?
Oa, si unazima taa ghafla. Wewe unasema wewe unaaga.
Kuchinjwa. Mashabiki wa Yanga wanafanywa kama kuku. Wao kubwa wanaonekana wanasamani, mgeni akija kuku ndo anafanyaje? Anakamatwa. Lakini ukiweka mchele wako ukitaka kutwanga vitumbua, kuku akila unafanyaje? Hivi leo Kisike tuzungumze ukweli. Mainfluencer wa Dar es Salaam.